Ya kila kifo kinatembea Kenya, ninakuja kukikanya na kukiambia akina mamlaka katika maisha yetu, akitatuulia maguka na masoso na mamam, hiyo kitu itakubaliwa tena katika nchi yetu in the name of Jesus. Nataka twende katika kitabu kia Zakaria. Enda katika kitabu kia Zakaria mpendwa. Na Zakaria ni pale 4. Bwana asifiwe. Zakaria niyo 4. Na hii niseme ya kwamba naongea nikiwa na authority ya hali ya juu chini ya ulimwengu wa anga wa Kenya mahali iko in the name of Jesus, ya kwamba hakuna mtu mzee anapaswa kukufa katika nchi ya Kenya, maana hiyo ni kinyume ya Mungu wetu kwa jina la Yesu Kristo. Biblia inasema hivi katika Zakaria 8 na mstari wake ni wa 4. Biblia inasema hivi ya kwamba Bwana wa majeshi asema hivi. Hebu sikiza. Sio mimi nasema, angalia maandiko. Kwa maana ni vizuri tunaangalia yule mtu anasema kwanza, na ili turudi tuseme ya kwamba na pastor anatuambia kweli. Lakini kama utaniangalia hivi niseme tu sauti yangu peke yangu, au utaona tu ni pastor anaongea. Lakini hebu sika maandiko haya. Biblia inasema hivi ya kwamba, hebu sikiza. Bwana wa majeshi asema hivi. Anasemaje? Wazee wanaume na wazee wanawake watakaa tena. Uga watakaa. Hata kama ni mgonjwa saa hii atakaa, hatakufa. Hebu sikiza, watakaa katika, Bwana asifiwe. Ehe, sikiza, watakaa katika njia za Jerusalem. Kwa Jerusalem kila mtu ana mgogojo wake mkononi, kwa kuwa ni wazee sana. Nini ndarikia?